Wakati nchi ya Marekani ikiwa katika kumbukumbu ya miaka 22 tangu kutokea kwa shambulio la kigaidi la Septemba 11, 2001, haya ni mambo matano kulihusu shambulio hilo. Jambo la kwanza, sehemu ya chini ya jengo iliungua kwa siku 99. Hali hiyo ilitokana na moto uliochochewa na nyaraka za ofisi mbalimbali, samani na mafuta ya ndege zilizotumika kugonga majengo pacha ya World Trade Center WTC. Jambo la pili, usingizi uliomwokoa Michael Jackson. Nyota huyo wa muziki wa pop alitakiwa kufanyiwa mahojiano katika moja ya studio zilizokuwa ndani ya jengo lililoshambuliwa, lakini alipitiwa na usingizi akiwa nyumbani kwa mama yake. Jambo la tatu, mmoja wa manusura alikaa chini ya kifusi kwa saa 27. Kati ya mambo ya kushangaza ilikuwa ni pamoja na baadhi ya watu kuokolewa wakiwa hai, akiwemo mwanamke Janelle Guzman Macmillan aliyekuwa wa mwisho kutolewa kwenye kifusi. Jambo la nne, magaidi walitumia majina ya vificho. Kikosi cha magaidi hao kilitumia majina yasiyojulikana, ambapo jengo la Pentagon liliitwa The Faculty of Fine Arts, jengo pacha la WTC liliitwa The Faculty of Town Planning na wao walijiita The First Semester. Jambo la tano, wafanyakazi 658 wa kampuni moja waliuawa. Ni wafanyakazi wa benki ya uwekezaji ya Cantor Fitzgerald iliyopoteza wafanyakazi wengi zaidi kutokana na ofisi zao kuwa upande ambao ndege zilianza kugonga.